Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, na pembeni yangu hapa nakutanisha moja kati ya washikaji ambao wanavalisha sana watu hapa town, anajulikana kama Sodox 69. Kutana na Sodox huyu hapa. Inakuwaje bro?
Poa sana mwanangu.
Kama kawa Mnyamwezi.
Marawa.
Kuna ile karibisha yako ile, hebu nipe kidogo.
Yo man nigga. Sudusi 69 kodi zinaongea.
Noma sana. Kodi zinaongea.
Yap.
Noma. Tuanzie hapa. Sodox, umekuwa mtu fulani ambaye umeblow chapu, ila kwenye game design fulani kama una miaka mingi. Nini siri bro?
Sio miaka mingi mwanangu. Ila ni sio mingi sana, lakini ni mingi kwangu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa shule. Ya, siwezi kusema kwamba ni mingi sana. Kuna wengine nimewakuta kitambo sana, lakini kipindi kile mimi nilikuwa nawatazama wanafanya kitu fulani hivi. Mimi kipindi hicho niko shule na kama miaka 7 hivi nafika.
Miaka 7.
Ila kuvuma kama miaka 4 3.
Ulianzia tu hii hapo duka ili hapa Sodox 69 au ulianzia wapi?
No. Nimeanzia kwanza mkoani Kahama. Then nikarudi nikaja huku Dar kwanza kufanya mishemishe. Nimeanza kwa kuajiliwa hivyo. Sikuanza na duka. Nimeanza kwa kuajiliwa, then nikaona kwamba kimtaji hichi hapa nimekipata, nikafungua kiduka changu kidogo kidogo hivyo, maisha yakaanza kidogo kidogo hivyo. Hatimaye nimekuwa hapa. Yep.
Changamoto za kukutana na wasanii mpaka mwisho siku unawavalisha ziko vipi?
Changamoto zenye
Au nipe msanii wa kwanza ile unamforce wa blaza, ilikuwaje kwaje afu alikuwa ni msanii gani?
uzuri, sijawahi kumforce mtu. Sijawahi kumface mtu kwamba nataka nifanye kazi na wewe wote, wasanii wote unaowajua. Sijawahi kumpigia simu msanii yoyote kwamba njoo tufanye kazi. Kwa sababu huwezi kumforce mtu kwamba nina kazi hizi na hizi na hizi alafu azielewe. Wote wasanii unaowajua wenyewe ndio walikuwa wanaita, wanapiga simu au wanapita kwa sababu wananiona labda hivyo nafanya kazi fulani hivi ambayo inawashawishi wao wenyewe, nguo ambazo sehemu nyingine hawezi kupata. Mtu huwezi kumconvince kwamba eti nguo hii naipata sehemu fulani alafu niende kwa Sodox. Kwa nini Sodox? Kwa sababu Sodox kuna vitu anavyovileta vya tofauti. Analeta vitu ambavyo vinavyohitajika kwa wasanii. Sio unavaa nguo leo, umevaa nguo hii, kesho nakutana na mtu upo kwenye stage, na isemaga hiyo mara kwa mara, upo kwenye stage, unafanya hivyo, unamuona mtu kavaa t-shirt kama
Afu shabiki.
shabiki, inakukata vibaya mno. Ndio maana unakuta wanapenda vitu ambavyo viko unique, alafu quality. Ndo si unaona hata wasanii ambao wanaovaa sana kutoka kwangu ni watu ambao wanafanya shopping sana kutoka Dubai, wanafanya sana shopping kutoka labda tuseme Uturuki. Yani wanajua mali ni nini, yani wanajua kabisa kwamba nisipoenda hata kule naweza kuzipata kwa Sodox. Kila mmoja na upenyo wake. Kwani before ya kufanya mimi kazi hakuna mtu alikuwa anauza nani nguo kama zangu? Walikuwepo, lakini walikuwa wanauza kwa design yao. Na sio wasanii kwamba mimi nimeanza kazi, nimeanza kuuza nguo, wote wasanii ndo walikuwa wakaanza kuvaa kwangu. No. Sometimes sio muda wote wanachukua kwangu. Kuna sometimes wanachukua kwa mtu mwingine. Akiokota kodi sehemu anachukua. Ndio hivyo, sio kwamba wanaharibu biashara. Kila mmoja na upenyo wake. Mimi nimepenya kwa design hii hapa na hivyo. Na kuna wengine nawapongeza sana, wanakuwa wanachukua nguo ma nini wanaita magunia magunia hivi nini, wana design ili tu tuondoke.
Kitu kitokee.
Yani ile wasanii wanataka utofauti. Yani msanii hataki ile kwamba sijui nionekane kwamba nimependeza sana, anataka waonekane utofauti, wanataka utofauti, yani kwamba nikivaa hii nguo sikutani na mtu yoyote. Ndo wasanii wana focus na hicho kitu sana, sio kwamba nivae sana sijui nipendeze sana. Of course wanataka wapendeze wengine kwenye stage wanapenda ili wapendeze au mtaani, ila kwenye kushuti sometimes wengine wanataka apendeze, mwingine hataki kupendeza, anataka kuonekana utofauti. Ndio maana kuna mtu anavaa vijiko, umeona? Mwingine anavaa ameweka vipini pini, yani kila mmoja na design yake, umeona? Na hizo design wanazipata kwa watu wanao create kama kwa kutengeneza. Mimi si create, sichukui jinsi mara nifanye fanye hivi sijui nifanye, no, simpelekee fundi cherehani atengeneze, no, mimi nanunua.
Naagiza wanakoagizia watu ambao wanavaa wasanii wakubwa mbele, ndo natolea huko. Najua kabisa hiki nikikileta hapa, mtu akivaa anavaa amefanana na mtu fulani wanaowaangalia wao, hata mimi nawaangalia. Ndo hicho kinachotakiwa. Yeah.
True story. Tuje kwa watu wasanii wetu ambao umesema wenyewe wanataka kuvaa tofauti. Kwa sasa hivi ni msanii gani ambao unamuona huyu bwana akinyuka mama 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 tunakanyagana?
Kuna ndugu zangu MABANTU. MABANTU wako tofauti sana. Wewe mwenyewe nikikwambia nguo za MABANTU wanazovaa, kuna sometimes wanasema sometimes wachukui kwangu. Yaani anaweza kuokota okota kaja kwangu akachukua labda kuna nguo fulani akachukua kwa mtu fulani. Yaani ila mara nyingi wanachukua kwangu. Ndio maana hata ukifika pale dukani kwangu kuna picha zao kabisa pale juu. Kwa sababu mimi nimeweka pale picha kwa watu ambao wanaokuja mara kwa mara kuchukua nguo. Wateja wangu wa kudumu. Haiwezi kupita wiki amefika pale, ndio nimeweka pale. Kuna wasanii wengi sana wanafika pale, lakini kuna baadhi ya wasanii nimechagua ambao wanakuja mara kwa mara. Yeah. Ila MABANTU wale watoto sipati.
Kwa MABANTU wananyuka
Yaani nikiangalia kibongo bongo hapa MABANTU wanaweka, yaani wakiweka wanasema hii nguo naipata wapi? Yaani unaipata wapi? Yaani tofauti, wanaweza kuvaa mitumba yaani imedesigniwa ukasema kwa sababu hata ukiangalia kimbele mbele, msanii ni muonekano. Wewe ni kioo cha jamii, unatazamika sana. Inatakiwa mtu aige kutoka kwako, sio wewe muige mtu ambaye yuko street. Ndio maana wengi wanapewa uambassador wa kutangaza kitu fulani, wanaangalia amekunywa kinywaji fulani na mimi naenda kukinunua. Yupo kwenye brand fulani, hebu niende nikaangalie. Ndio maana wanatangaza sehemu tofauti tofauti.
ya wasanii.
Kwa kike namba 1 Niffer. Yule dada nampa saluti zote. Zote. Yaani zote Niffer. Kwa kiume wapo, ila nitapiganisha.
Utapiganisha.
Nitapiganisha. Lakini wa kike pale cause namuona yani dadangu yuko vizuri. Yaani ana face changamoto yoyote inayokuja. Yaani ndio inavyotakiwa. Yaani sio unatishwa tu kidogo umesha nakunja mkia, inatakiwi. Inatakiwa wewe umetoka hivi, inatakiwa uende tu. Inatakiwa kurudi nyuma, ndio hivyo.
True story. Nashukuru sana mwanangu, umetisha kinoma noma.
Kubali sana.
Yes, huyu anaitwa Sodox 69, au sio?
Respect.
Mtu wa mkali wa kodi anakuambia kodi zinaongea. Mimi naitwa The Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe hapo kupitia Lokoma TV 5 notification ili wa kwanza kupata kila update zote, ma interview makali kama haya hapa tunakusogezea. Tukutane next time. Bye bye.